Ambayo tulikuwa tumekuonjesha. Rais William Ruto amelivunja baraza lake la mawaziri na kuziacha nafasi mbili pekee, ya kiongozi wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na afisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Amesema atachukua muda kufanya majadiliano ya kuunda baraza jipya la mawaziri litakalohusika na uendeshaji wa serikali.
In line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act.
Rais akitumia vipengee hitajika kwenye katiba ya Kenya amewapiga kalamu mawaziri wake, Wakenya wakisubiria sasa sura mpya ya baraza la mawaziri.
Decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Rais William Ruto akiwasimamisha kazi mawaziri wapatao 21 ambao ni pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, waziri wa kilimo Mithika Linturi, waziri wa afya Susan Nakhumicha, waziri wa elimu Ezekiel Machogu na waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria miongoni mwa wengine. Mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ndiye pekee aliyeponea chupuchupu.
Except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Rais William Ruto akisema hatua hii imejiri baada ya msururu wa kukagua utendakazi wa kila waziri tangu alipotoa nafasi hiyo mwaka 2022.
Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges.
Yamkini amefichua kuwa wakati anaendelea na mchakato wa kuliteua baraza jipya la mawaziri, shughuli za serikali zitaendelea bila kuvurugwa chini ya uongozi wa makatibu wakuu na maafisa wengine husika.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations.
Hata hivyo, Rais William Ruto amenukuu baadhi ya mafanikio chini ya baraza lake la mawaziri ambayo ni pamoja na kuajiri walimu 56,000, ajira kwa vijana wapatao 160,000 chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Haya yanatukia baada ya misururu ya maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na kizazi cha Gen Z ya kushinikiza utawala bora nchini Kenya. Rais akiahidi kuendelea na mkondo huo huo, na kando na kufaulu kushawishi rais kuufuta mswada wa fedha wa mwaka 2024, maandamano haya ya Gen Z pia yamemfanya Ruto kutangaza hatua mbalimbali za kupunguza matumizi ya serikali, ikiwemo kuondoa bajeti kwa ofisi za mke wa rais na mke wa naibu wa rais, kando na kubana matumizi ya fedha za ofisi yake na nyingine za umma. Baada ya vuta ni kuvute ya zaidi ya wiki 3 hapa nchini Kenya kufuatia maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z wakikejeli uongozi wa taifa la Kenya unaoongozwa na mamlaka ya Kenya Kwanza, sasa Rais William Ruto ametangaza kuvunja au kutupilia mbali baraza la mawaziri wake, akiahidi kurejelea na orodha mpya ya mawaziri. Nikiripotia moja kwa moja kutoka Ikulu ya Rais, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Ruga.